And where I have troubles, when I go to Efatha, I been bound.
Nikienda Efatha ninafunguliwa. Baba, asante, asante mfalme wa mbinguni.
Father, I thank you. Thank you for the King of Heaven.
Sema Baba, nisamehe
Say, Father, forgive me
katika eneo lolote nililokosea mbele zako, nikiwa najua au nikiwa sijui, naomba unisamehe Bwana Yesu.
in any area that I longed before you, where I know or I don't know. I ask you forgiveness.
Na yote niliyemkwaza, niliyemuumiza,
And anyone that I offend, that I hurt,
ambaye sikumtendea haki, naomba unisamehe Bwana wangu.
that I didn't do light, please forgive me, my Lord.
Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza
This Sunday, it is the first Sunday
ya mwaka 2026
of 2026 of January.
ya mwezi wa kwanza. Kila kilicho cha kwanza ni cha kwako.
Everything that is the first belongs to you.
Hii ibada ni limbuko kwangu,
And this service is the first fruit for you, because I came before you.
ndio maana nimekuja mbele zako nikihitaji rehema zako, nikihitaji msamaha wako, nikihitaji kibali chako cha Jumapili zingine, za miezi mingine, za huu mwaka, siku zote za 365 ninahitaji kibali chako, ninahitaji ulinzi wako, ninahitaji nguvu yako.
Need your mercy. Need your forgiveness. Need your favor of another Sunday, of another month, of this year, all the days that is 365. I need your favor. I need your protection. I need your power.
Usiniache Baba, mtume malaika aniongoze, anipeleke na kunifikisha kwenye mafanikio yangu.
Don't forsake me, O Lord. Send your angel to lead me, to take me, and to lead me to where my success is.
Baba, niongoze mwaka huu, niongoze mwaka huu.
Father, lead me in this year. Lead me, oh God.
Hebu tumia dakika chache mwambie Mungu, maana hii ibada yake ni limbuko.
Use 4 minutes, tell the Lord. This is the first fruit before the Lord.
Mwambie Baba, nataka uniongoze.
Tell God, I need you to lead me.
Hebu sema naye, sema naye, sema,
Speak to him. Talk to him. Talk to him.
sema naye.
Talk to God.
Sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na moyo.
Speak to me. Speak to me, oh Lord.
Sema Bwana, mwambie aseme na akili yako,
Tell him to speak to your mind, to speak to your heart.
aseme na moyo wako. Sema. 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 Naomba kila aliyekaa asimame.
Everyone who is sitting, please stand up.
Kila mmoja asimame.
Everyone stand up on your feet.
Kwa nini tunasimama?
Why stand up?
Nina salamu kutoka kwa baba yetu mtume na nabii
I have the greetings from our father, prophet and apostle,
Josephat Elias Mwingira.
Josephat Elias Mwingira.
Jana majira saa 11
At 11 p.m., he called me.
alinipigia simu akaniambia kabla ya kuhubiri
He told me before preaching
nilete salamu zake kwetu sisi.
to bring his regards to you.
Baba anawatakia heri ya mwaka mpya.
He wish you happy new year.
Anasema
How do he say?
anawapenda,
He loves you.
kila mmoja aelewe majukumu yake.
Each one of you understand your responsibilities.
Kuna mambo mazuri ndani ya mwaka huu.
There is the good things in this year.
Kwa hiyo salamu zake ni hizo kwetu.
So his regards is like that.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya baba yetu.
Celebrate the Lord.
Mshangilie tena Bwana wa mabwana kwa ajili ya baba yetu.
Celebrate the Lord.
Sema Baba, tumepokea salamu kutoka kwa baba yetu.
Say, Father, we receive the regards from our Father.
Hakika tutafanya kama alivyoagiza.
Surely we will do so.
Tutafanya kama alivyotuagiza
We will do as commanded.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema Baba,
Say, oh Father,
baba yetu Josefati,
our Father Josephat,
tunakupenda na sisi
we also love you.
tunakupenda.
We love you.
Sema Baba, tunakupenda.
Say, Father, we love you.
Asante kwa ajili ya Efatha.
Thanks for Efatha.
Asante kwa ajili yako.
And thanks for you.
Asante kwa ajili ya mama.
And thanks for Mother.
Tunawapenda.
We love you all.
Sema amen.
Say amen.
Hebu mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Wow. Amen.
Amen.
Hapo naweza nikaendelea. Wana bendi, asanteni sana.
I can proceed. Thanks for the singers. May God bless you.
Nilifurahi sana jana
I was happy yesterday
kwa sababu tuliongea naye muda mrefu sana.
because I spoke to him for a very long,
Najisikia raha mwenzio
and I feel happy in my heart, and I'm filled with power.
na nimejaa nguvu tele. Unajua ni jambo nzuri ukiwa na mtu yuko mbele yako.
You know, it's a good thing when you have someone ahead of you.
Ni jambo baya ukiwa huna mtu.
It is the bad thing where there is no one ahead of you.
Ukitaka wewe mwenyewe ujiongoze.
If you want to lead yourself,
Kuna mahali unaweza ukakosea ukajiona uko sawa.
you can be wrong at some point and can feel yourself right.
Namshukuru sana anatufuatilia.
I think because he did a follow-up.
Mwambie mwenzako unafuatiliwa.
Tell your neighbor somebody is following you.
Mwambie unafuatiliwa.
Tell your neighbor there is a follow-up for you.
Okay, tuko katika mwaka wa kuyafanya mapenzi ya Mungu.
We are in the year of doing the God's will.
Naomba utulivu wa ibada.
I need you to be calm in the service.
Sitaki kuona watu wanatembea tembea.
I don't want to see anyone is moving.
Neno liheshimiwe
Let us respect the word of God,
kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe.
because the word of God is God himself.
Na katika kitu kinachoshangazaga ni
And what amazed me is this: when is time of the word of God, people are very busy.
ikifika wakati wa neno watu wanakuwa wako busy, hawana utulivu.
They are not calm.
Yaani yeye ibada yake ni kuimba, ni kusifu.
Their service is only singing and dancing.
Akimaliza amemaliza ibada yake.
When they are done, they are done their service.
Naomba maasha muelewe ninachokisema.
Ushers, I need you to understand what I say.
Amen.
Amen.
Ni mwaka wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
It is the year to fulfill God's will.
Leo nitaeleza
Today I will explain
na kufundisha.
and teach.
Kwa chukua daftari lako, Biblia yako, ili tukajifunze
So take your book, your Bible, so that we can learn.
nini maana ya mapenzi ya Mungu.
What is the meaning of the willings of God?
Nini maana ya mapenzi ya Mungu?
What is the meaning of the God's will?
We read Romans 12 chapter 2.
Tutasoma Warumi 12 mstari wa pili.
Romans 12.
Warumi sura ya 12 mstari wa pili.
Read it for them.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Here we see the will of God
Hapa tunaona mapenzi ya Mungu
in perfection.
katika ukamilifu.
So I'm going to explain
Hivyo naenda kuelezea
the will of God
mapenzi ya Mungu
in perfection.
katika ukamilifu,
Because where there is a perfection,
kwa sababu palipo na ukamilifu
there is an imperfection.
kuna kutokuwa na ukamilifu.
The will of God
Mapenzi
is in perfection,
yapo katika ukamilifu, sio katika kutokuwa na ukamilifu.
not imperfection. There is a permissive will
Kuna mapenzi timilifu
and a perfect will.
na kuna mapenzi kamili.
When you talk about permissive will,
Unaposema mapenzi yasiyotimilifu
is like someone
ni kama vile umuone mtu yeye mwenyewe anataka mwenyewe kumtumikia Mungu.
himself, he want to serve God.
Hayo sio mapenzi kamili.
Yourself, you want to serve the Lord.
Wewe mwenyewe ujisikie kumtumikia Mungu,
Not the Lord want you to serve him.
sio Mungu akutake wewe umtumikie.
When Lord wants you to serve him,
Pale Mungu atakapokutaka umtumikie,
that kind of calling
hiyo aina ya wito
is perfect will.
ndiyo tunayaita mapenzi ya Mungu kamilifu.
So in this servanthood,
Hivyo katika utumishi huu
we have two categories of servant of God.
tunayo maeneo mawili ya watumishi wanaomtumikia Mungu.
Those who serving God in perfect will
Wale wanaomtumikia Mungu katika mapenzi kamili
and those who serving God in permissive will.
na wale wanaomtumikia Mungu kwa kujisikia, hayo sio kamili.
So, perfect will
Hivyo mapenzi kamili
is a place where God really wants you to be.
ndiko pale ambako Mungu mwenyewe anataka wewe uwepo.
Perfect will is where God really wants you to be.
Mapenzi kamili ndiko pale ambako Mungu kweli anataka wewe uwepo.
He wants you to do something for him.
Anataka wewe ufanye kitu kwa ajili ya ufalme wake.
Not the option.
Sio uwe na machaguo.
No.
Hapana.
He commanded you.
Anakuamuru
Whether you like or not.
kwamba unataka au hutaki,
Because he like,
kwa sababu yeye ametaka.
you're supposed to do.
Wewe unapaswa kufanya.
When you do, you enter into the perfect will.
Unapofanya unaingia katika mapenzi ya Mungu kamilifu.
But when you delay,
Lakini unapochelewa
you become into permissive will
unakuwa katika yale mapenzi ya kujiamulia mwenyewe,
or imperfect will.
au sio katika mapenzi kamili.
So you need to look yourself
Hivyo unatakiwa kujiangalia mwenyewe
by fulfilling the calling.
kwa kutimiliza wito.
You do in perfect will or in perfect will.
Unafanya katika mapenzi ya Mungu au katika mapenzi yako mwenyewe.
Yes, you can do.
Ni kweli utakuwa umefanya,
But for which will?
lakini katika mapenzi ya nani?
Hello?
Hallelujah.
Hello? I will show you.
Nitakuonyesha
Perfect will.
mapenzi ya Mungu au kamilifu.
Those who do by perfect will,
Wale wanaofanya katika mapenzi ya Mungu,
always God pleased by them.
siku zote Mungu hupendezwa na wao.
Always God pleasing by them.
Siku zote Mungu hupendezwa na wao
And they are protected.
na wanalindwa.
You cannot push.
Hauwezi kuwasukuma,
You cannot take them out.
huwezi kuwaondoa kwenye nafasi zao.
No matter how you trick them.
Haijalishi ni kwa namna gani umewatendea,
No matter how.
haijalishi,
Because they are imperfect,
kwa sababu wapo katika mapenzi ya Mungu,
they will fulfill their calling.
wanatimiliza wito wao.
In perfect will,
Lakini mapenzi yasiyo kamilifu,
you become more excellent.
unakuwa bora zaidi,
You become more excellent.
unakuwa bora zaidi kwenye mapenzi ya Mungu.
And you are able now to do
Na sasa utakuwa na uwezo wa kufanya katika ukamilifu.
in perfect. You can do, but it's not the perfect.
Unaweza ukafanya, lakini sio katika ukamilifu.
Nafasi ambazo Mungu ametupa
The place that we have been given by God
zinahitaji kufanywa kwa ukamilifu.
need us to do in perfection.
Unaweza ukafanya kitu
You can do something, but not in a perfection.
lakini sio katika ukamilifu. Na iko hivi, ukiona kuna vitu unavifanya si katika ukamilifu,
It is like this. When you do things that is not in a perfection,
kuna mahali umepishana na Mungu.
there is a place you go contrary with God.
Unatakiwa ufanye kwa ukamilifu.
You need to do in perfection.
Kwa katika utumishi wetu
So in our servanthood,
kuna walioitwa ili wawe wakamilifu na wawakamilishe wengine.
there are those who are called to be perfect and to perfect others.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Right.
Andika.
When you are in perfect will of God,
Unapokuwa katika mapenzi kamili ya Mungu,
it is easy for you to meet with your needs.
ni rahisi kwa wewe kupata mahitaji yako.
You cannot fight.
Hauwezi kung'ang'ana wala kupambana.
It is easy
Ni rahisi
for you to get your daily need,
kwako kupata mahitaji yako ya kila siku, mahitaji ya siku zote
permanent need, and durable.
na yanayowezekana,
Yanayodumu.
yanayodumu.
Hello? It is easy because the helper will help you.
Ni rahisi kwa sababu msaidizi atakusaidia.
So do the work of God in perfect so that God can perfect your need.
Hivyo fanya kazi ya Mungu katika ukamilifu, ili Mungu pia akamilishe mahitaji yako.
If you don't perfect the work of God,
Kama ukamilishi kazi ya Mungu,
forget to be perfected the things that you need.
sahau kwa habari ya kukamilishwa vitu unavyovihitaji.
Forget it.
Sahau.
Hello?
Hallelujah.
You need to do the work of God in perfect.
Unatakiwa kuitenda kazi ya Mungu katika ukamilifu.
The dangerous is most of people,
Hatari iko hapa. Watu walio wengi
when they are calling by God,
wanapoitwa na Mungu
they receive that calling by perfect,
wanapokea ule wito kwa ukamilifu,
but they end up in imperfect.
lakini wanaishia katika kutokuwa wakamilifu.
Anyone,
Kila mtu
yeyote aliyechaguliwa kwenye nafasi hapo,
who has been chosen in a position,
Mungu amekuchagua katika ukamilifu.
God chose you in a perfection.
Ingawa wewe unaweza kujiona una dhambi,
Although you can see yourself sinful, you can see yourself wrong,
unajiona una makosa, unajiona wewe ni dhaifu.
you can see yourself weak.
Sikiliza, Mungu amekuchagua akiwa anajua.
Listen, God chose you while he knew.
Yeye haangalii udhaifu wa nje.
He does not look at your outer weakness.
Kwa kila aliye na nafasi ndani ya kanisa, huyo ana uhalali wa kuwa mkamilifu.
Everyone who is a position in the church that has light to be perfect.
Yeyote yule.
Anyone.
Changamoto ni kwamba wewe ndio hutaki kufanya kwa ukamilifu.
The challenge is you don't want to do in perfection.
Lakini wewe uliyeitwa,
But the one who has been called,
tukafanya uchaguzi hapa, Mungu akaridhia wewe uchaguliwe.
and we did election, and God accepts you to be chosen.
Kwa sababu sio mimi niliyeridhia uchaguliwe, ni watu hawa waliokupigia kura kwa mahusiano na kuwasiliana na Mungu,
It is not I who accept you to be chosen. It is people who voted for the relation and communication with God.
wakaona unafaa kuwa kwenye hiyo nafasi, wakaona unaweza ukakamilisha vitu kwenye hiyo nafasi yako.
And they saw you foot in that position. And they saw you can perfect things in that position.
Sasa changamoto ni kwamba wewe hutaki kufanya kwa ukamilifu.
And the challenge is you don't want to do in perfection.
Kwa Mungu amekuita kwa ukamilifu, lakini wewe hutaki kufanya kwa ukamilifu.
So God called you in perfection, but you don't want to do in perfection.
Lakini kila mmoja aliyeitwa na Mungu siye aliyejiita.
But everyone who has been called by God, not who called himself, maybe in that position, if you put yourself
Labda kwenye hiyo nafasi kama umejiweka hapo, hakuna ukamilifu.
here, there is no perfection.
Ila kama Mungu amekuweka,
But if God appointed you, listen, God told Jeremiah, I knew you since in the womb.
sikiliza, Mungu akamwambia Yeremia, nalikujua tangu ukiwa tumboni. Huyo ni mkamilifu.
That is perfect.
Hata kama utamshutumu,
Even though you accuse, even though you condemn, even though you will see his weakness, but God knew him that he is perfect since in the womb.
hata kama utamhukumu, hata kama utaona madhaifu yake, lakini Mungu alimjua ya kwamba yeye ni mkamilifu tangu akiwa tumboni. Kwa wewe ulijuliwa, ulitambuliwa tangu ukiwa tumboni kwamba utakuwa katibu, utakuwa mhasibu, utakuwa mwenyekiti wa kamati.
So you knew, God knew, and he acknowledged you since in your mother's womb that you be a secretary, you be a treasurer, you be a chairman.
Tangu ukiwa tumboni.
Since in the womb,
Fanya kwa ukamilifu.
do in a perfection.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeremia alitambuliwa,
God acknowledged Jeremiah,
lakini mtu mmoja anaitwa Sauli,
but someone called Saul,
yeye alikuwa anaua watu, watumishi wa Mungu.
he used to kill servant of God.
Utumishi wake yeye alianza
His servanthood started
na kutokuwa kamilifu.
with imperfection.
Yes.
lakini akaishia kuwa kamilifu.
but ended to be perfect.
Kwa unaweza ukaanza pasipo ukamilifu ukaishia kuwa nani?
So you can start with imperfection and finally you become perfection.
Mkamilifu. Ni mbaya kama utaanza na ukamilifu alafu uishie na kutokuwa nini?
It is very bad if we start with perfection and you end with imperfection.
Mkamilifu. Mwambie mwenzako bado una nafasi ya kufanya kwa ukamilifu.
Tell your neighbor, still you have the chance to do in perfection.
Mwambie bado una nafasi ya kufanya kwa ukamilifu.
Tell your neighbor you have the chance to do in perfection.
Nenda kafanye kwa ukamilifu.
Go and do in perfection.
Mambo yatakayokusaidia ili utembee katika ukamilifu
Things that will assist you to move in perfection of your calling.
ya wito wako. Jambo la kwanza kuliko yote ni utii.
First of all, more of all, it is obedience.
Utii.
Obedience.
Sikiliza, unaweza ukamwona mtu ni kituko,
Listen. You can see someone is arrogant,
lakini kama kwa Mungu anatii,
but if his obedience before God
ni kituko kwako, sio kwa Mungu.
can be arrogant to you, but not before God.
Narudia, unaweza ukamwona mtu hafai,
I repeat. You can see someone is not fit,
lakini akiambiwa ibada anawahi,
but when come early to the service, when taught to offer, he offer in faithfulness.
akiambiwa matoleo anatoa kwa uaminifu, ingawa unajua udhaifu wake.
Although you know his or her weakness, before God, that person is complete.
Mbele za Mungu huyo mtu ni mkamilifu. Kwa jambo la kwanza, ili uwe mkamilifu
So first thing for you to be perfect,
unahitaji utii.
you need to be obedient.
Na Baba alituambia nini maana ya utii?
And Father told us, what is the meaning of obedience?
Ni kufanya kile ambacho hutaki wewe kufanya,
It is to do what you don't desire to do, but you have been commanded to do.
lakini unaambiwa ufanye. Hello?
Hello.
Ni kufanya kile ambacho hutaki kufanya,
It is to do what you don't want to do,
lakini unaambiwa ufanye.
but you're supposed to do.
Huo ndio utii.
That is obedience.
Unaambiwa wahi ibada, hutaki.
You have been told to come early to the service, you don't want.
Hutaki kutembea katika ukamilifu.
If you don't come early, you don't want to walk in perfection.
Wamesema hapa,
They said,
kaeni vikao ili mlete muhtasari.
have a meeting,
Haujafanya, manake hutaki kutembea na ukamilifu.
and you don't have a meeting. That means you don't want to do in perfection.
Ukamilifu ni kufanya unachoagizwa.
Perfection is to do what you have been commanded.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus.
Ni kufanya unachoagizwa hata kama hutaki.
It is to do what you have been commanded, even if you don't want.
Unaambiwa tunahitaji hichi kitu. Fanya.
Do it.
Ukishafanya tayari umeingia kwenye eneo la watu watakao kamilishwa.
After doing it, already you enter in a place where people will be perfected.
Umeambiwa toa.
You have been taught to offer.
Kuna wengine wameingia mwaka mpya wana madeni na Mungu.
Others enter the new year, they have debt with God.
Haujafanya kwa ukamilifu.
You didn't do in a perfection.
Kwa mwaka unaoanza pasipo ukamilifu.
So you start a year without perfection.
Lakini uliagizwa fanya,
But you have been ordered to do so.
na unajua kwamba hii hela sio ya kwangu,
And you know that money was not for you, belongs to God, and is supposed to give.
ni ya Bwana na natakiwa niitoe. Lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo kuna roho ya kutokuwa ukamilifu ndani yako,
But because there is a spirit of imperfection in you, you said, I will give it to another day.
unasema nitatoa tu siku nyingine. Nani amekwambia utoe siku nyingine?
Who told you to give another day?
Yeye anayetaka kukamilishe anasema toa.
The one who want to perfect you tell you to give.
Ni kweli una matatizo,
It is true you have a problems.
ni kweli una mahitaji, lakini
It is true you have a needs. But
yeye anataka utoe.
he wants you to give.
Kwa ukamilifu ndio unapima utumishi wako.
So perfection, that is what measure your servanthood.
Unapotii yale maagizo
When you obey the commands, will take you to a perfection.
yanakupeleka kwenye ukamilifu. Biblia inasema mkikubali na kutii
The Bible says, when you are willing to obey, you will eat the goodness of the land.
mtakula mema ya nchi. Ni rahisi kukubali, lakini ni ngumu kutii.
It is easy to be willing, but hard to obey.
Wengi wamekubali kumtumikia Mungu.
Many of you are willing to serve.
Wengi wamekubali kumwimbia Mungu.
Many of you are willing to sing.
Wengi wamekubali kuwa maprotocol.
Many of you are willing to be a protocol.
Wengi wamekubali kuwa kwenye vitengo hivi.
Many of you are willing to be in a position.
Kukubali tunajua umekubali.
We know you are willing.
Pointi inayofuata, uko tayari kutii?
But another point, are you ready to obey?
Ulize mwenzako, uko tayari kutii?
Ask your fellow, are you ready to obey?
Halo?
Hello.
Umekubali kuwa mwana maombi?
You are willing to be an intercessor.
Umekubali kuwa mwana madhabahu?
Willing to stand for the altar.
Umekubali kuwa mwenyekiti wa vijana?
Willing to be the chairman of the youth.
Umekubali?
You are willing.
Umekubali kuwa mwenyekiti wa wamama?
You are willing to be the chairman of the woman.
Umekubali?
You are willing.
Lakini je, unatii?
But the question is, are you ready to obey?
Mwambie mwenzako, kukubali sio shida.
Tell your neighbor, willing is not a problem, but the problem is obedience.
Shida ni kutii. Unaweza kukubali kuolewa lakini sio mtii kwenye ndoa.
You can be willing to be married, but not to be obedient in a marriage.
Unatunishana misuli na mme wako.
You fight with your man.
Ni kweli umekubali kuolewa, lakini uko tayari yule mume awe kichwa chako?
It is true you are married, but are you ready for the man to be your heart?
Muulize, uko tayari?
Ask your fellow, are you ready?
Uko tayari viongozi wa kuongoze?
Are you ready for the leader to lead you?
Hivyo ndivyo unavyokamilishwa.
That is how you be perfect.
Ukiomba kuoa au kuolewa,
If you ask to marry or to be married,
umeomba kwamba nakubali kumtii.
you ask for the obedience.
Biblia imesema nyewe wake watiini waume zenu.
The Bible says, wives, obey your husband.
Maana yake uko tayari kutii.
That means you are ready to obey.
Umekubali kuokoka.
You are ready to be in salvation.
Tafasiri yake uko tayari kutii.
Are you ready to be obedient?
Wokovu pasipo utii ni janga la taifa.
Salvation without obedience is a calamity.
Mwambie mwenzako, punguza na ondoa majanga.
Is tell your fellow, reduce and remove calamities.
Mnaoneana aibu, mwambie hivi, ondoa majanga ya kutokutii.
Don't feel shy. Remove calamities of disobedience.
Mwangalie usoni vizuri vizuri.
Look at your face of your neighbor.
Mwambie sio kwamba uombi,
It is not that you don't pray.
sio kwamba ufungi, ila unautumikia Mungu katika imperfect will.
It is not that you don't fast. Lakini unamtumikia Mungu katika mapenzi binafsi, sio ya kamilifu.
Yesu oye! Kwa katika mwaka huu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu
So in this year of doing the God's will,
ni kufanya Mungu anachotaka.
it is to do what God wants.
Na nashukuru leo viongozi wameonyesha kwamba tunatakiwa tutembee hivi huu mwaka.
And I thank God the leader shows today that how we are supposed to move.
Sema amina. Wewe upende usipende, ndo tu wameamua, tumeamua.
Whether you like it or not, they decided.
Na Mungu ameamua.
And God decided it.
Na wewe unatakiwa tu ufanye kile unachoelekezwa.
And you are supposed to obey what you have been instructed.
Muulize mwenzako, uko tayari kutii?
Ask your fellow, are you ready to obey?
Anasemaje? Walio tayari oye.
Those who are ready.
Sio rahisi kutii.
It is not easy to be obedient.
Hebu soma ile Warumi hiyo 12:1. Soma. Uone utii jinsi ulivyo.
Romans
Twende.
12:1 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Basi. Mwambie mwenzako, uko tayari kuwa dhabihu?
Tell your fellow, are you ready to be the sacrifice?
Unajua nini maana ya dhabihu?
What is the meaning of sacrifice?
Dhabihu haijipangii matumizi, inapangiwa matumizi.
Sacrifice does not plan for the expenditures. They plan for it.
Anasema utoe mwili wako
He said, prison,
uwe sadaka.
give your flesh to be a sacrifice.
Kwa mwili wako mpaka utakapokubali kuwa sadaka
So your flesh, until you accept it to be as a sacrifice to God,
kwa Mungu, ndipo unaingia kwenye ukamilifu.
that is where you enter in a perfection.
Mwili unakwambia fanya hiki, lakini roho anakuambia usifanye.
The flesh will tell you, do this. But the spirit will tell you, don't do this.
Huko ndo kukamilishwa.
That is to be perfection.
Hauwezi kukamilishwa kama unafanya mambo ya mwilini.
You cannot be perfected if you do the carnal things.
Huwezi.
You cannot.
Ukitaka ukamilishwe,
If you want to be perfected,
kubali mwili uwe sadaka.
accept your flesh to be the sacrifice.
Sasa mwili unakuwaje sadaka?
So how your flesh can be the sacrifice?
Unapangiwa
You plan for the body, The schedule.
ratiba. Unapangiwa utaratibu.
You plan The instructions.
Muda wa kulala unaambiwa amka.
The time to sleep, you have been taught to wake up.
Muda wa kula unaambiwa funga.
The time to eat, you'll be taught to not to eat.
Muda wa kupumzika unaambiwa njoo ufanye.
The time to rest, they will tell you come to and do it.
Ila mwili hautaki.
And the flesh will resist.
Unapofanya hivyo, maana yake unautoa uwe sadaka.
When you do so, that means you present to be the sacrifice.
Unapokuja kuyafanya mapenzi ya Mungu,
When you come and do the will of God, the work of God,
kazi ya Mungu, maana yake umekubali uwe sadaka.
it means you accept to be the sacrifice.
Umekubali uteketee.
You accept to be consumed.
Sasa wengi wanakwamia hapo.
So that is where many start.
Kwa matokeo yake unashindwa kukamilishwa.
The outcome, you fail to be perfected.
Yesu akasema katika Waefeso 4:11,
Then Jesus said in Ephesians chapter 4 verse number 11.
twende hapo, anasema
Neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndio. Ndio. Kwa kusudi gani? Twende. Yes. Kusudi ukamilishwe.
The purpose is to be perfected.
Sikiliza.
Listen.
Unajua kuna watu wanaombaga maombi, Mungu nikamilishe.
You know, there are the people who pray for God to perfect them.
Unajua
You know,
anayekukamilisha ni kiongozi wako.
the one who perfects you is your leader.
Mwambie mwenzako anayekukamilisha ni kiongozi wako.
Tell your fellow, the one who perfects you is your leader.
Wewe upende usipende, ndivyo neno linavyosema.
Whether you like it or not, that is how the word of God says.
Aliwatoa mitume,
He gave the apostles and the prophets, evangelists, teachers, and pastors.
manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Kwa nini aliwatoa?
Why he gave them?
Ili wakawakamilishe watu.
So that they can perfect people.
Kwa wewe unakamilishwa na maagizo toka kwa kiongozi wako.
So you will be perfected with the instruction from your leader.
Mungu anapoona unafanya, ndipo ukamilifu unaumbika ndani yako.
When God sees you do so, that is where perfection will be created in you.
Ukimtii kiongozi, umemtii Mungu, kwa sababu huyo amewekwa kwa ajili ya Mungu.
When you obey your leader, you obey God who gave him. Because have been appointed by God.
Na nielewa?
Who understand?
Mwambie mwenzako unatii viongozi wako.
Ask your fellow, do you obey your leaders?
Unajua Mungu, nataka unikamilishe. Kwa kiongozi wako unamsengenya, unamtukana,
You pray to God to perfect you, but you gossip your leaders.
unamjaji unavyomjaji
You judge and insult your leaders
kwamba wewe ni mkamilifu.
that you are perfect.
Yaani unamjaji ambaye anakukamilisha.
You judge someone who given the position to perfect you.
Haukamiliki.
You can never be perfect.
Aliwatoa ili waje wakukamilishe.
He gave so that they can come to perfect you.
Ninapokuambia njoo tuombe, sio kwamba nakutesa.
When I tell you to come to play, it's not that I torment you.
Ninapokuambia njoo tufunge, sio kwamba sijui kwamba una umuhimu wa kula.
When I tell you come and fast, it's not that I don't see the necessity of eating.
Ni kwa kusudi la kukukamilisha,
It is by purpose of perfecting you,
ili mwili wa Kristo ujengwe.
for the body of Christ to be edified.
Ninapokuambia acha kuiba fungu la 10,
When I tell you don't steal the tithe,
sio kwamba sijui una matatizo.
it's not that I don't know that you have the problems.
Mungu anajua na mimi najua maisha yako.
God knows and I know your life.
Lakini ni kwa sababu ya ukamilifu.
But it is because of perfection.
Mwambie mwenzako,
Tell your fellow,
maombi ya kuomba Mungu akukamilishe,
prayer of praying God to perfect you.
alafu hutaki kutii maagizo ya wachungaji wako, viongozi wako.
That you don't want to obey the pastor's commands.
Hayo maombi ni chakula cha mkuu wa anga.
Those prayers are the food for the prince of the air.
Mwambie ni chakula cha mkuu wa anga.
It is the food for the prince of the air.
Unamsaidia mkuu wa anga anenepe.
You assisted the prince of the air to be fat.
Yesu oye.
Jesus oye.
Ninapokemea labda roho ya uzinzi,
When I rebuke the spirit of fornication,
sio kwamba nakuonea.
it is not because I oppress you.
Ni Mungu ameruhusu niseme ili uwe mkamilifu.
It is God who commanded me to tell you for you to be perfect.
Wewe unafikiri mkamilifu anapatikanaje?
How do you think the perfect can be found?
Ni kwa kukubali kuelekezwa anachoambiwa,
It is to agree to be instructed,
sio kwa kuomba.
not by playing.
Kwani uombaji
Are you not playing?
au ufungaji?
Are you not fasting?
Lakini unaiba, unachepuka, hautii maagizo, alafu huku Mungu nikamilishe.
But you still stealing. But you still cheating. You don't obey the commands. Then you still play for God to perfect you.
Haiwezekani.
It is not possible.
Kamilisha unayoambiwa kwanza, alafu Mungu akukamilishe wewe.
Perfect what you have been commanded. Then God to perfect you.
Piga makofi.
Clap your hand for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
Aliwatoa, mwambie wenzako aliwatoa wachungaji.
Tell your fellow, he gave pastors.
Mwambie aliwatoa maaskofu.
He gave bishops.
Na mzizi wa kutokwenda zoni uishe leo.
And they look not going to the service of dawn be cast out.
Yaani kuanzia kwenye viongozi.
From leaders.
Mwambie mwenzako.
Tell your fellow.
Mwangalie vizuri.
Look at your fellow careful.
Mwambie hata zoni inatengeneza ukamilifu.
Tell your neighbor, even zone will make you be perfect.
Mwambie zoni, mtii askofu wako.
Zone. Obey your bishop.
Mwambie unaendaga zoni?
Are you going to zone?
Wewe unaomba Mungu akukamilishe wapi?
You ask for God to perfect you. Where?
Leo Mungu atukamilishe kanisa nzima.
May God perfect us today.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina. Na ninashukuru kwamba hata zoni hii hapa waimbaji ndio waje wafungue kipindi.
Say amen. Even in this zone, let us singers come to open.
Sema amina.
Say amen.
Ni kwa kusudi la kuwakamilisha ili waimbe katika ukamilifu.
For the purpose of perfecting, for that they can sing in perfection.
Sio amenitendea afu zoni hajatenda. Perfect will.
Mapenzi kamilifu.
Hivyo ndivyo ilivyo, watumishi wa Mwokozi.
That is how it is, servant of Savior.
Sikiliza.
Listen.
Wewe unapomwambia Mungu akutengeneze, akutengeneze,
When you take God to edify you,
muulize mwenzako, lini alishuka akakutengeneza?
and ask your fellow when God came to edify you.
Lini alishuka ukamwona kwamba sasa na kuchonga hivi na kuchonga hivi na kuchonga hivi? Lini ulimuona?
When the Lord came and say, I edify you like this and like this.
Ulipomwambia akutengeneze, alimtuma mtumishi wake, alimtuma mjumbe wake.
When you told God to edify you, he sent his servant. He sent his messenger.
Yeye akasema, Yohana amekuja kuiandaa njia ili kuwapeleka watu
And he said, John came to pave the way, to take people
na kuandalia njia.
and to prepare the way.
Kwa watumishi wa Mungu ndio wanaokuandalia njia ya ukamilifu wewe.
Servant of God are the one who prepare the way of perfection.
Acha kuwadharau maaskofu wewe.
Don't despise your bishop.
Acha kumdharau kiongozi yoyote.
Don't despise any kind of leader.
Yuko pale kwa ajili ya kukukamilisha ili huduma yako itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe, ili ufike kwenye kimo.
He is there to perfect you. For your ministry to be done. For the body of Christ to be edified. To enter in the height.
Usipofanya kimo haupati.
If you don't sow, you don't get.
Tembea katika maagizo ili ukamilishwe, na Mungu atakukamilisha.
Walk in the instructions for you to be perfect. And God will perfect you.
Lakini ukiomba aje haji.
But if you ask him to come, he will never come.
Ukiomba anakuja mchungaji, anakuja askofu, anakuja kiongozi wako wa juu, ndo anayekuja.
He will come a pastor. He will come a bishop. Your leader will come. That is one who will come to perfect you.
Mwambie mwenzako, bado unataka kuwa mkamilifu au unataka kutokuwa mkamilifu?
Ask your fellow, are you still want to be a perfect?
Mmenielewa kuhusu habari ya ukamilifu?
Do you understand concerning perfection?
Nani ananielewa?
How many of you understand?
Mimi nikikwambia kuna ratiba, cha kwanza usione kama ni mzigo.
When I tell you there is a schedule, first of all, don't take it as a burden.
Acha kujaji.
Don't judge.
Unajua kwa kusudi la kukukamilisha wewe.
You know. For the purpose of perfecting your life.
Mpaka hapo mnanipenda?
Till there, do you love me?
Mwambie mwenzako mpaka hapo unampenda mchungaji au bado?
Ask your fellow, do you still love the pastor? Oh, yet.
Mimi najua mnanipenda bana wewe.
I know you love me.
Ndio maana mmenifanya niwe hapa.
That is why you made me be here.
Siwezi kuwafundisha vizuri kama hamfanyi vizuri.
I cannot teach you well if you don't do good.
Manake mnafanya vizuri, ndio maana nawafundisha vizuri.
You do good, that I why I teach you well.
Kwa kusudi la kuwakamilisha.
For the purpose of perfecting, tell your neighbor, have you seen the one who's standing ahead?
Mwambie mwenzako. Unamuona yule amesimama pale mbele? Yule ndo anakukamilisha.
He is the one who perfects you.
Unataka utaki ndivyo. Soma, kasome Waefeso.
Whether you like it or not, go and read the book of Ephesians.
Hatujamuona Mungu pale.
We didn't see God.
Hata kama unajua madhaifu yake.
Even if you know their weaknesses,
Hata kama unamshinda mane,
even if you are richer than them, that is not the reason.
mwambie sio sababu. Yeye ameruhusiwa aje akukamilishe.
He has been sent to perfect you.
Na akimaliza shughuli yake kukamilisha,
And when he's done his ministry, whether he like it or not, it will never exist.
awe anataka kubaki ama hataki, ataondoka. Sema amina.
Say amen.
Yesu oye! Nani ananipenda mpaka sasa? Nani anawapenda viongozi wake mpaka sasa? Sasa kama unawapenda, fata wanachokuelekeza.
If you love your leaders, follow their instructions.
Yesu oye!
Jesus oye.
Jamani, mimi nafundisha.
I'm teaching.
Jambo la pili ni kuishi maisha ya imani.
Second, it is to live the life of faith.
Maisha ya imani yanatengeneza ukamilifu ndani ya mtu.
Life of faith created the perfection in someone.
Imani ni nini?
What is faith?
Ni kuamini mambo ambayo huyaoni
It is to believe things that you don't see in a carnal eyes,
katika macho ya kawaida, lakini yapo katika ulimwengu wa roho.
but it exists in the realm of spirit.
Imani
Faith,
ni kuishi rohoni,
it is to live in spirit,
ingawa changamoto unaipata mwilini.
although you face with challenging carnal.
Imani
Faith,
ni kuamini ambacho hauna sasa hivi,
it is to believe what you don't have,
lakini unaamini kipo na ni cha kwako.
but you believe belongs to you and exists.
Binti, ukiamini mimi nitaolewa
Lady, when you believe you'll be married, and you believe your husband exists,
na ukiamini mume wangu yupo, sio kwamba unaamini uongo, ni kweli yupo.
it is not a lie, he exists for sure.
Ila ukisema sijui kama yupo, sijui kama nitaolewa,
But if you say, I don't know if you'll be married,
ukisema hujui, manake huna uhakika kama yupo.
if you say, I'm not sure, that means you are not sure if he exists.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Halo? Imani ni kuamini kwamba kweli leo hapana, hichi kitu hakipo,
Faith is believing that today does not exist, but in spirit I have.
lakini katika roho ninacho. Imani ni kumiliki katika roho,
Faith is possessing in spirit, not in carnal.
sio katika mwili. Ndio imani.
That is faith.
Kwa wewe, imani ni nini?
What is faith?
Ni kuenenda katika roho,
It is to move in spirit, not in carnal.
sio katika mwili. Kwa ukienenda katika roho, wewe una imani.
So when you move in spirit, you have the faith.
Ukienenda katika mwili, hauna imani.
When you move in carnal, you don't have faith.
Ndio hivyo tu, rahisi.
That is how it is. Easy.
Alafu ni rahisi kusema imani,
Then, it is easy to say faith,
ni rahisi kusema nina imani,
to say I have faith.
ila ni ngumu kuishi maisha ya imani.
But it's very tough to live the life of faith.
Ukiwauliza watu hapo wanasema mimi ninayo imani,
When you ask people in the house, they will say, I have faith.
ila kuishi maisha ya imani ndo changamoto.
But to live the life of faith, that is where the challenge is.
Hello?
Amen.
Kwa imani inakukamilisha.
So faith will perfect you.
Na jambo la tatu utakalokufanya uwe mkamilifu
And number three, that will make you be perfect.
ni kujitoa.
It is devoting.
To dedicate yourself.
Devoting or dedicating yourself.
Hello? Kujitoa kwako
Your devotion
kuyafanya mapenzi ya Mungu
to do the willings of God
kuna kukamilisha.
will make you be perfect.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hayo wewe maombi yako matatu
So those, let us be your prayer.
Ya kumwambia Mungu nikamilishe.
To tell God to perfect you.
Nikamilishe katika kutii,
Perfect me in obedience, in a faith,
katika imani, na niwe mtu wa kujitoa.
and to be someone who dedicate myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus, oh yeah.
Nimeeleweka mpaka hapo watumishi wa Mungu?
Am I understood?
To be imperfect of will of God. To be imperfect.
Kuwa katika mapenzi kamilifu ya Mungu,
To be imperfect.
kutokuwa kamili,
It means to do against of instruction.
maana yake ni kufanya kinyume na maelekezo uliyopewa.
Is to do opposite.
Ni kufanya kinyume.
When you are in imperfect will of God,
Unapokuwa katika mapenzi ambayo sio kamilifu,
God is not really pleased by you.
Mungu kamwe hatopendezwa na wewe.
Surely I tell you.
Ninakuambia hakika,
No matter how you pray or what.
haijalishi utaomba kiasi gani.
We are going to look examples
Tunaenda kuangalia mifano
of those who serving God imperfect.
wale ambao walimtumikia Mungu katika kutokuwa kamilifu.
Number one,
Namba moja,
when you read this First Samuel
tunaposoma Samueli wa kwanza
8:4 to 7. Chapter 8 verse 4 to 7.
neno la Mungu linasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama.
Ndio.
Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
18 hapo hapo twende.
18 anasema, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile.
Weka soma ukurasa mzima kuanzia sura ya kwanza.
So go and read the whole page.
Wana wa Israeli walijichagulia mfalme.
The Israelites, they chose their king.
Wakasema sasa bana, tupe sisi mfalme wetu.
And they said, give us a king.
Mtumishi wa Mungu Samueli akasema hapana.
And the servant of God Samuel, he said no.
Wao wakasema sisi tunataka mfalme wetu.
They said, we need our own king.
Wakajichagulia, tunamtaka huyu, huyu hatumtaki.
And they chose, we want him and we don't want him.
Mtumishi wa Mungu alipoenda kumuuliza Mungu,
And a man of God, when God to ask God, then the Lord said,
Mungu akamwambia hivi, wasikilize,
listen to them.
wasikilize na wape mfalme wanaomtaka wao.
Listen to them. And give them the king whom they want.
Sababu ni hii, sio kwamba wamekukataa wewe,
Because it is not that they reject you.
wamenikataa mimi niliyokuweka wewe.
They reject me who appointed you.
Kwa ukijichagulia nani ya kuongoze,
So if you appoint whom to lead you, whom to instruct you, whom to stand for you, you chose a king for yourself.
nani ya kuelekeze, nani ya kusimamie, umejichagulia mfalme wewe. Kwa unafanya kwa mapenzi yako,
So you do your permissive will, not perfect will.
sio mapenzi ya Mungu. Maana watu wengi tunaingia kwenye kesi ya namna hii kwa kusema fulani ndio atanisimamia,
Because many people, we enter in such case. We say someone will stand for us.
au fulani akisema mimi ndo nitatii.
When someone commanded, I will be the one who obey.
Lakini akisema mtu mwingine hutaki kutii, maana yake umejichagulia wewe mfalme.
But when someone say, you don't want to obey, because you chose your own king.
Unakaa unasema huyu hatumtaki.
You say we don't want him.
Swali ni kwamba Mungu amemkataa?
The question is, is it God who rejected him?
Kama Mungu amemkataa sawa, hatakiwi, lakini sio kwa mapenzi yako wewe.
If God rejected him, it's okay. But not for your permissive will.
Wana wa Israeli walimwendea Samueli, wanamwambia tupe mfalme tunamtaka sisi.
Israelites, they went to Samuel. They said, give us a king whom we want.
Mara ngapi umeomba vitu unavyovitaka wewe?
How many of you, you ask for the things that you want yourself?
Mara ngapi umefanya vitu unavyovitaka wewe?
How many times you did things that you want?
Manake unajichagulia wewe mfalme.
Because you chose a king for yourself.
Andika, ukikataa kuongozwa
All right. If you reject to be led
na aliyechaguliwa na Mungu,
for the one who has been appointed by God,
elewa kwamba unatembea katika kutokuwa mkamilifu.
that means you are working in imperfection.
Mtu wa pili,
Another person, number two,
Baari. Balaam, no, sorry, Balaam.
Balaam.
Yes, when you read Numbers 22, 9 to 22.
Unaposoma Hesabu 22 mstari wa 9, neno la Mungu linasema na kuendelea.
Ndio.
Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe?
Ndio.
Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hao, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Ndio. Ndio.
Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusii, neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda.
Posho.
Basi njoo na kusii unilaanie watu hawa. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza.
Ndio. Endelea.
Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hao wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Balaamu na punda na malaika. Anasema hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda.
Alikwenda kwa sababu Mungu ashamkataza mara ya kwanza, usiende na watu hawa wala usiwalani watu hawa. Wale watu, mfalme Balaki akaona kwamba labda nimetuma watu ambao hawana vyeo,
Maybe he sent people with low level.
ngoja nitume watu wenye vyeo
Let me send people with higher level who will carry an envelope
watakaobeba na bahasha ya kumpelekea Balaam.
to take to Balaam.
Balaam ameshaambiwa na Mungu
Balaam has been told by God,
usiende.
don't go.
Yeye akapiga magoti tena,
Then he kneeled down again.
Baba, unaniruhusu niende?
Father, do you allow me to go?
Sasa yale yalikuwa ni mapenzi ya nani? Ya Mungu au ya Balaam?
Those were the willings of
Kwa sababu Mungu ameshamkataza mara ya kwanza.
God. Rejected him earlier.
Yale ndo mapenzi ya Mungu.
Those were the willings of God.
Kwa nini uende tena kuomba?
Why asking again?
Yeye alivyoenda kuomba, Mungu akajua huyu kwa sababu kuna wakubwa wameshakuja na bahasha.
When he went to ask again, God said, because the people came with envelope, he said, okay, go.
Kaambia haya, nenda. Nenda.
Go.
Umetaka wewe, nenda.
You want it, just go.
Kilichofuata nini? Hebu soma hapo chini.
Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye.
Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani.
Yatosha. Wataenda kusoma nyumbani.
You go and read it at home.
Punda akapewa macho ya rohoni kuliko Balaam.
Horse were given the spiritual eyes,
Punda akamwona malaika,
and he saw an angel,
akaamua kubadilisha njia, akakaa pembeni.
started to change the way. Then he started aside of the Lord.
Balaam akachukua fimbo na kuanza kumpiga punda.
And Balaam started to hit the horse.
Kwa nini huendi?
Why you don't go?
Imagine. Punda akazungumza na Balaam.
And the horse spoke to Balaam.
Punda akamwambia Balaam, hivi siku zote wewe unanipanda?
He told Balaam, you always climb onto my back, and you command me to go wherever you want to go.
Si unaniambia niende pale unapotaka wewe mimi niende? Nilishawahi kukugomea mimi?
Do I ever reject your commands?
Balaam akasema hapana, nashangaa leo.
And he said, I'm amazed today.
Sikiliza.
Listen,
Kama kuna vitu vimegoma kwako kuna sababu.
if some things rejected to you, there is a reason.
Ndipo Mungu akafungua nini? Macho.
That is where God opened the eyes.
Akaona kumbe ni malaika.
He saw an angel.
Sasa kitu kinachonishangaza hapa ni nini?
What amazed me is,
Punda aliwahi kuona kuliko mtu.
horse started to see in the spirit.
Sio sawa.
That is not right.
Sio sawa.
That is not right.
Tusisubiri watu wengine waone.
Let us not wait for others to see.
Wewe ndio unatakiwa uone.
We are supposed to see.
Ukifanya kwa ukamilifu, Mungu atakupa jicho la kuona.
If you do imperfection, God will give you eyes to see.
Usipofanya kwa ukamilifu, Mungu anaondoa jicho la rohoni.
If you don't do imperfection, God will remove your spiritual eyes.
Punda aliona kuliko Balaam.
Horse saw and not Balaam.
Manake punda alikuwa mtii, Balaam hakuwa mtii.
That is why horse obey, not Balaam.
Yaani mnyama anakuwa mtii kuliko mwanadamu.
An animal became obedient than a human.
Mnyama anaona malaika kuliko mwanadamu.
Horse saw an angel more than human.
Mwambie mwenzako toka hapo.
Tell your neighbor, get out.
Atakusema. Mwambie mwenzako usiruhusu punda wako amuone malaika.
Tell your neighbor, don't allow your horse to start to see the angel.
Mwambie unatakiwa umuone wewe mwenyewe.
Tell your fellow, you are supposed to see yourself.
Punda ndo amuone malaika.
A horse to see an angel.
Punda ndo akwambie kutii.
A horse to tell you to obey.
Punda akawa anamfundisha Balaam kutii
A horse taught Balaam to obey.
ili atii maagizo aliyoambiwa na Mungu.
To obey God's command.
Punda anamwambia hivi, tuliambiwa tusiende, kwa ndio maana mimi siondoki, nimesimama hapa.
Then horse taught Balaam, we have been taught not to go. That is why I don't go. I stand here.
Balaamu anakazana kupiga fimbo, piga fimbo twende, piga fimbo twende.
Then he proceeded to hit the horse.
Punda anamwambia kumbuka agizo, uliambiwa usiende.
He proceeded to hit. Remember the instructions. You have been taught not to go.
Mara ngapi umeambiwa usifanye hiki unafanya?
How many times you have been told not to do and you did it?
Perfect will and imperfect will.
Mapenzi ya Mungu na mapenzi yako binafsi yasiyo kamilifu.
Mimi nimesema leo nafundisha.
I tell you, I'll be teaching today.
Hiyo namba 3. Namba 2.
That is number 3. That is number 2.
Namba 3, tusomee Kutoka 22
Number 3. Exodus 22
mstari wa kwanza hadi wa 4.
verse number 1 to 4.
Ehe.
Anasema, mtu akiiba ng'ombe au kondoo.
Ndio. 32.
Okay, 32 I saw it. Anasema,
Ehe.
haya watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Ehe. Ehe. Aha.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na mabinti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Akafanyaje? Akachonga ndama.
He make a calf.
Sasa hivi mtumishi hana maono. Sasa hivi mtumishi
And you say, nowadays servant has a vision.
hajui kufundisha. Sasa hivi mtumishi tayari kuna ndama anaanza kutengenezwa huko.
You don't know how to teach. Already you start to make your calf.
Walipoona Musa ameenda kupata maagizo ya Mungu, wao wakasema huyu Musa sasa hivi hatujui, kwa hapa tumtengeneze ndama wetu.
When they saw Moses went to take the instruction from God, they say now there is Moses is not. So let us create our own calf.
Wakatengeneza ndama wao kwa mapenzi yao wao, sio mapenzi ya Mungu.
And they made their calf for their willings, not for the God's will.
Wakamtengeneza ndama kwa utumishi wao wao.
They made the calf for their servanthood.
Muulize mwenzako, huna ndama wewe?
Ask your neighbor, do you not have calf?
Muulize, huna ndama?
Don't you have your own calf?
Mbona mwambiani?
Why are you not telling each other?
Mwambie hamjawahi kukutana sehemu mkachonga ndama.
Have you not met somewhere and make your calf?
Hamjawahi kuitana sehemu mkatengeneza ajenda kwamba huyu lazima tumng'oe, lazima
You had an agenda that you will remove him.
Hamjawahi?
Have you not?
Haujawahi kumwambia mtu utaniona nitakachokufanyia,
Have you not tell someone you will see what I will do to you?
utanijua mimi ni nani? Hujawahi kusema hivyo?
You will see who am I,
Jamani, watumishi wa Mungu,
servant of God.
haujawahi kumwambia mtu hivyo na ukaanza kumshughulikia taratibu taratibu bila yeye kujua?
Have you not tell someone like that? And you start to deal with him unknowingly.
Nipeni basi support jamani, hamjawahi? Hujawahi kumwambia mtu nitakukomesha, wewe subiri tu.
Have you ever tell someone I will deal with you?
Unaanza kumwambia unajua fulani wewe,
You start to tell you, you know this.
tuanze kumtengenezea hiki,
Let us make this for him.
tuanze kumfanyia hiki, tuanze kufanya hiki.
Let us do this for him. Let us do this for him.
Mnaanza kutengeneza ndama.
And you start to make yourself a calf.
Hebu mwambie Mungu akuondoe kwenye mandama hayo.
Tell God to remove you from calf.
Sema amina.
Say amen.
Leo tunakula wali hapa kwa sababu kuna harusi. Kwa hiyo usiwe na haraka, utakula,
We'll be eating. Don't be hurry.
utakunywa, utashiba.
You will eat and drink.
Kwa hiyo usiondoke, kuna wali.
So don't leave. There is a life.
Ila lazima ule tumemmaliza ndama.
But make sure you finish your calf.
Aaron akamwambia,
Then Aaron told them,
nyinyi ndio mmetaka tutengeneze ndama.
you are the one who started to make calf.
Sasa huyu ndama atakuwa agano
This will be a covenant for your wives and for your children.
kwa wake zenu na kwa watoto wenu. Kwa nendeni mkalete mabangili na mahereni kwa wake zenu.
So go bring bangles and earrings,
Msinichomekee tu mimi peke yangu niwe na ndama.
not for myself.
Na hii ndama atakuwa ni agano kwa watoto wenu wote pia.
And this calf will be a covenant for your children.
Kwa unapotengeneza ndama, yule ndama sio wa kwako tu.
So when you make a calf, it's not for yourself.
Ni ndama ataenda mpaka kwa kizazi chako wewe.
We even go to your descendants.
We chonga.
You met,
Lakini ni wa kwako na kizazi chako.
but it belongs to you and your descendants.
Aaron akasema, hii biashara ya kukaa kwamba mimi mwenyewe ndio nimtengeneze.
Then Aaron said, I will not make it for myself.
Tunaweka agano la vizazi hapa.
Who put a descendant's calf?
Musa anarudi, anakuta watu wana ndama tu.
Then Moses returned, found people kneel before the calf.
They worship in perfect.
Wanaabudu katika kutokuwa na ukamilifu.
Hao ni watu wachache nao waelekeza.
These are the few people that I instruct.
Namba 4, mtu wa 4. Naenda kumaliza, ndio point ya mwisho.
A person number 4, that is the last point.
Wewe tu nielewe tu leo.
Understand me today.
Lazima tutumike katika ukamilifu.
We are supposed to serve in perfection.
Mtu wa pili ni Nadabu na Abihu.
Nadab and Abihu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu oye.
Jesus oye.
Hawa walitengeneza ndama wao.
They made their calf.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Tusomee kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 1 kuanzia verse 1. Leviticus chapter 10 verse 1 to 2.
Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, Nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza.
Moto wa nini?
Wa kigeni.
Moto wa kigeni ambao Bwana hakuagiza.
Hakuwaagiza.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you this.
Hawa waliambiwa aina ya sadaka ambayo unatakiwa kutoa.
They have been taught the kind of offering supposed to give.
Sikiliza.
Listen.
Sadaka unayoitoa
The offering that you offer,
ndio maana inaitwa sadaka.
that is what called the offering.
Maana yake ni kitu ambacho kinateketezwa.
That means there's something that will be consumed.
Ngoja niwaambie nini maana ya sadaka.
Let me tell you the meaning of sacrifice.
Sadaka hii unayoitoa,
The offering that you offer,
humu mna sadaka.
Here there is an offering.
Si ndio? Labda niulize swali.
Let me ask you a question.
Anayetumia hii hela iliyoko humu ndani ni nani?
The one who spent this money inside the envelope, who is it?
Ni Mungu au ni mwanadamu?
Is it God or human being?
Eh? Eh? Mwanadamu.
A human being.
Wewe umetoa kwa mwanadamu, umetoa kwa Mungu?
Did you give to human being or God?
Eh? Umetoa kwa nani? Kwa Mungu, si ndio?
You gave to God.
Lakini amechukua ni nani?
But the one who received is a human being.
Ni mwanadamu. Lakini
But
mpaka wewe unatoa hapa, kuna utaratibu ambao umekuelekeza wewe utoe.
until you give, there is an instruction that instructed you to give.
Sasa ule utaratibu ndio Mungu.
That rule, that is God.
Narudia.
I repeat.
Ule utaratibu wa ile sadaka ilivyopangiliwa
The principle of the offering, that is God.
ndiye Mungu. Kwa ikienda kutumiwa na mwanadamu katika utaratibu wa kiungu inaleta manukato.
So when God spent with a human being, in a God's principle, we give a scent.
Yaani kwa hivi, huyu amekuja ametoa sadaka.
He offer before the altar.
Si ndio? Ametoa hii sadaka.
Offer before the altar.
Kinachotokea kwenye hii sadaka,
What happened at the altar?
harufu ya hii sadaka
The smell from this altar, that is what go before God.
ndiyo inamwendea Mungu. Ila matumizi ya hii sadaka wanatumia watu
But the expenditure of this offering used by human.
Sasa Aaron akaambiwa wakaambiwa, yes, wakaambiwa kwamba leteni sadaka hii.
Aaron, Nadabu and Abihu, Bring your offering.
Wao wakaleta sadaka ambayo sio walioagizwa na Mungu.
They brought an offering that has no commanded.
Sasa walipoiweka ili iteketee,
When they put before the altar, at the same offering that they gave,
kwenye ile ile sadaka walioitoa, pakatokea moto wa kigeni,
the strange fire happened.
Pakatokea harufu ya kigeni
The strange smell happened.
ambayo sio harufu ambayo Mungu
That is not the smell that God
anainusa kwenye sadaka zako,
used to smell in his offering.
anainusa kwenye matoleo yako.
Used to smell in his offering.
Kwa unapotoa kitu ambacho sicho mbele za Mungu, harufu inaenda isiyo,
So when you offer something what is not strange, the strange offering, smell got before God.
kwa sababu Mungu anajua namna gani alivyokubariki,
Because God know how he bless you.
anajua namna gani alivyokuinua.
He know how he exalt you.
Unapotoa kisicho agizo, harufu inakuwa nyingine.
When you give what has not commanded, the smell that go before God is strange.
Mwisho wa siku akaangukia kwenye matatizo,
At last, they end up in the troubles
kwa sababu walitaka kufanya vitu
because they wanted to do things in imperfection.
katika kutokuwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Right.
Andika.
Offering a sacrifice to the Lord is a good thing.
Matoleo ya kidhabihu kwa Bwana ni kitu kizuri.
To offer the sacrifice is good things.
Kutoa dhabihu ni kitu kizuri.
But
Lakini
if you don't offer in perfection,
kama hautoi katika ukamilifu,
you become like Nadab and Abihu.
unakuwa kama Nadabu na Abihu.
The smell of that sacrifice,
Harufu ya hiyo dhabihu uliyotoa au sadaka inakuwa ya kigeni mbele za Mungu.
it becomes stranger. Wanaefatha tunajua utaratibu.
People of Efatha knew the principle.
Usituletee utaratibu wa dhehebu lingine ulipokuwa unafanya huko
Don't bring the instruction of another denomination to bring here.
ukauleta hapa. Utaratibu wa Efatha ni hivi.
The principle for Efatha is like this.
Ukitoa utaratibu mwingine, manake una Mungu mwingine.
If you give another instruction, that you have another God.
Usilete harufu ya kanisa lingine hapa,
Don't bring the smell of another church here.
harufu ya madhabahu nyingine hapa.
The smell of another altar here.
Kuna mtu mwingine akaniuliza akaniambia hivi, mbona makanisa mengine hawatoi hivyo?
Someone asked me a question. Why other churches that don't give this way?
Sasa ni makanisa mengine, sio Efatha wewe.
It is another church, not at Efatha.
Efatha ina utaratibu wako.
Efatha, we have our principle.
Kwani nikuulize swali, nyumba yako ina utaratibu sawa na nyumba ya jirani yako?
Let me ask you a question. Your house had the rules like another house?
Muulize mwenzako, ndivyo ilivyo?
Ask your fellow, that is how it is.
Lakini zote si nyumba.
But those are the houses.
Kwani vitanda vinavyoelekea, kuna mwingine kimeelekea huku, mwingine kimeelekea, kwani vyote vimeelekea sehemu moja?
The direction of the base are not the same.
Mwambie mwenzako, usituletee utaratibu wa dhehebu lingine.
Don't bring the rules or principle for another denomination.
Mbona mseme? Oh, unajua mimi kule nikotoka hivi havipo.
Oh, you know where I came from? We don't do like this.
Kwanza imeandikwa wapi? Anataka na ushahidi wa maandiko.
It has been written. Need the witness of the scriptures.
Huu ndio utaratibu wa Efatha.
This is our rules.
Katika mapato yako toa fungu la 10.
In your revenue, give the tithe.
Asilimia ngapi? 10. 2, fata sadaka asilimia ngapi? 5.
Give the 5% of your offering.
Imeandikwa kwenye Walawi.
Have been written.
Yoyote atataka kukomboa sehemu ya 10 ataongeza sehemu ya 5.
Anyone who wants to deliver 10% will add 5%.
Fungu la 10 linakombolewa na sadaka.
Will be delivered with offering.
Fungu la 10 ni ulinzi tu.
Tithe is all about protection.
Sadaka maana yake ni mbegu unapanda, unataka uvune.
Offering is the seed you sow.
Ukitoa fungu la 10 peke yake unaweza usiugue, lakini usifanikiwe, kwa sababu hakuna mbegu inayopandwa, hakuna cha kuvuna.
When you only give the tithe, you cannot be sick, but not to succeed. Because there is no seed that you sow. There is nothing to reap.
Kwa lazima utoe fungu la 10 na sadaka.
So you have to give tithes and offering.
Kama hao hawafanyi ni wa kwao.
If they don't do it, it is up to for them.
Mbona wewe hujaenda kulala kwenye nyumba ya mtu?
That is why you don't go to sleep for somebody's houses.
Kila mmoja akitoka enda kulala kwenye nyumba yake.
Because you go to sleep to your house.
Usilete utaratibu wa ulikotoka,
Don't bring somewhere else principles will make you be imperfect.
kutakufanya kutokuwa mkamilifu. Mwingine wewe unajua mimi sitaki nitoe watu wanione. Sasa wewe aliwatoa wachungaji kwa kusudi la kuwakamilisha.
He gave pastors to perfect people.
Unakamilishwa wapi?
Where are you perfected?
Kwa kujichagulia.
By choosing yourself.
Muulize mwenzako. Mimi nimepewa hiyo mamlaka ya kujua kwamba wewe tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi.
I've been given an authority to know how you can move.
Si mapenzi yangu mimi, ni mapenzi ya Mungu.
Not by my willings, but by the willings of God.
Kubali kuongozwa mpendwa wewe.
Accept to be led.
Jamani, mimi nimesema leo nafundisha.
I told you I'll be teaching.
Yesu oye.
Jesus oye.
Mwambie mwenzako usilete utaratibu wa ke huku.
Said your neighbor, don't bring another principle here.
Njoo na sikiliza, iko hivi. Ukienda kuolewa usiende na taratibu mlizokuwa mnaishi nyumbani kwenu.
If you're going to be married, don't go with your rules.
Unajua mimi baba alinilea hivi.
You know that is how my father nurtured me.
Biblia imesema mtawacha wazazi wenu.
As the Bible said, you will forsake your parents.
Wewe ndio maana Yesu anaitwa bwana harusi, umeolewa na Yesu wewe.
That is why Jesus called a groom, because you have been married by Jesus.
Huyu ndio mwanaume wa wanaume aliyekuwa wewe.
He is a man of mans.
Sasa usianze kusema unajua mimi kule nilikuwa navaa kimini, huko anakuambia piga baibu.
You know, at home I used to wear short skirts.
Sema sasa unajua kalio langu wewe lifunike, ndio ametaka yeye lifunikwe, sio wewe umetaka.
He is the one who wants, not your willings.
Yesu oye.
Jesus, oye.
Usiende kuolewa na usichana.
Don't be married with your ladies.
Inashangaa mvulana ameoa alafu bado ni muongo, anajaza makaratasi kwenye mfuko kama ana hela, alafu kumbe hana hela na huku ameoa. Wewe ushatoka kwenye ujana, acha uongo.
Someone is marrying and pretending to have a money while he fill his pocket with papers.
Usilete utaratibu wa ujana kwenye ndoa, ni ngumu.
Don't act like a boy while you are a man.
Imagine Unatembea suruali iko huku kata kata K wanaita.
You drop your trouser.
Alafu umeoa unatembea na mke wa mtu.
Half buttocks.
Kweli? Hiyo ni ndoa hiyo?
Are you serious? Is that marriage?
Hiyo ni ndoa?
Is that marriage?
Mwambie mwenzako, popote unapoingia pana utaratibu wake.
Ask you, tell your fellow. Wherever you enter has its principle.
Ukienda benki wana utaratibu.
When you go to bank, there is a rules.
Ukienda hospitali wana utaratibu wao.
When you go to hospital, there is a rules.
Ingawa wote ni Watanzania.
Although we are Tanzanians.
Ukienda shule wana taratibu zao.
When you go to schools, there is rules.
Ukienda wapi kuna utaratibu wake.
Wherever you go, there is a rules.
Hey, acha kuleta utaratibu ulikotoka.
Don't bring the rules of where you came from.
Sisi hatufati utaratibu wako. Tunafuata utaratibu wa kiongozi aliyebeba maono ya kanisa la Efatha.
We don't follow your rules. We follow for the rules of the leader who carried the vision of Efatha.
Sema amina wewe. Kwa usitoe sadaka itakayotoa moto wa kigeni.
Don't give the offering that will give the strange fire.
Yesu. Yesu oye!
Jesus oye.
Yesu oye!
Jesus oye.
Abihu na Abinadabu lazima waondoke.
Abihu and Nadabu must be removed.
Tuachane nao. Tumeanza huu mwaka uwe ni mwaka wa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
We started this year. Let us move in the willings of God.
Mwambie kuuliza ni vizuri, lakini sio kuuliza uliza sana.
Tell your fellow, asking is good, but not much asking.
Unamuuliza baba yako maswali ambayo
You ask your father questions.
eti baba, mimi nimepatikanaje?
How am I found?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hebu tutembee katika ukamilifu. Sema amen.
Let us move in the perfection.
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Utaratibu wa huku
Our rules
ni wa kuishi na mke mmoja mume mmoja.
if by living with one wife and one husband.
Mwambie utaratibu wa huku Efatha
Our Efatha rules is one wife and one husband.
ni mke mmoja mme, sio mchepuko. Mke mmoja mme,
Not with side chick, one husband and one wife.
Soma Marko
Let us open the book of Mark.
sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 9.
Mark chapter 10, verse number 2 to 9.
Kuna mtu mmoja alizungumza siku moja akasema, kwani wakina Musa si wakina nani, wakina Daudi walikuwa na wanawake wengi, wakina Suleiman, kwani inakuwaje sisi mbona kama tumebaniwa?
He said even David used to have many wives. How is it?
Hujabaniwa, jibu hili hapa, soma.
Anasema basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini?
Ndio.
Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mke na mume.
Nukuta. Habari ya Daudi alitembea sio na nani,
The issue of David having many wives, don't bring in Efatha.
usilete Efatha. Yesu akawaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao,
Then Jesus said, by your stiffness of your heart,
akawaambia wafuate njia zao.
he told them to follow their ways.
Lakini tangu mwanzo wa uumbaji,
But since in the beginning of creation, understand this word.
hilo neno lielewe, tangu mwanzo wa uumbaji,
From the beginning of creation,
ukishaoa umekosea hujakosea, wewe mwambie Mungu nitengeneze, tutengenezane,
when you marry, when you are wrong or not, ask God to make up your fellow, not to find a side chick.
sio kutafuta mchepuko. Tangu mwanzo wa uumbaji
From the beginning of creation,
Mungu aliweka mke mmoja na mume mmoja.
God created husband and wife.
Usiniambie sijui Musa, sijui Daudi, sijui Sulemani, sijui Ibrahim alitembea na mchepuko.
Don't tell me about Moses and David or Solomon or Abraham had a side chick.
Kwa ugumu wa moyo wake.
But the stiffness of the heart,
Je, na wewe unataka uwe mgumu wa moyo?
do you want to have stiff heart?
Hebu simama umtembelee mwenzako, mwambie unataka na wewe uwe mgumu wa kuelewa?
Go to your fellow and ask your fellow, do you have to have a stiff heart?
Usiwe mgumu wa kuelewa.
Don't be stiff to understand.
Mtembelee mwenzako, mwambie vipi?
Simama nenda kwa jirani yako.
Mwambie umeelewa. Mwambie tangu mwanzo ni mke mmoja, mume mmoja.
From the beginning is one wife and one husband.
Usitengeneze ugumu wa kuelewa.
Don't make a stiffness to understand.
Mwambie Yesu aliwaambia tangu mwanzo imeandikwa hivyo.
Jesus said from the beginning it has been written.
Usiongeze maandiko
Don't add another scripture
ya habari ya Daudi, usiongeze.
concerning David.
Usiongeze habari ya Ibrahimu.
Don't add concerning Abraham.
Usiongeze habari ya Sulemani.
Don't add concerning Solomon.
Alikuwa mgumu wa kuelewa.
He was stiff to understand.
Alipoelewa alibakia na mke mmoja.
When understood, he remained with single wife.
Mwambie mwenzangu acha mchepuko.
Tell your neighbor, stop cheating.
Usiwe mgumu, acha mchepuko.
Don't cheat, stop.
Yesu oye.
Jesus oye.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema tangu mwanzo iko hivyo, haibadiliki.
From the beginning, that is how it is. We never change.
Sema amen.
Amen.
Hebu mpigie mwenzako makofi.
Pop your hand for your neighbor.
Mwangalie mwenzako, mpigie makofi, mwambie asante kwa kuelewa leo.
Look at your neighbor and pop your hand for your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie naamini umeelewa.
Tell your fellow, I believe you understood.
Basi mimi nimemaliza.
I'm done for today.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Ni chaguo lako kutembea katika ukamilifu ama kutokuwa mkamilifu.
It is your choice to move in perfection or in imperfection.
Naomba sadaka yangu, mimi nimemaliza. Chukua sadaka yako.
Take your offering. I'm done.
Waambie nao walioko nje waje ndani.
Those who are outside, let them come in. Ushers, wale walio nje tunaomba watangazie waingie ndani. Kama kuna watu nje.
Nimekubali kumfuata Yesu. Hiyo sauti imekubali. Kuna mtu anakula kiapo na nimekubali tu. Hebu tuimbe kama tumekubali. Sema amen. Haya, waimbaji mtuongoze wimbo huo.
Singers, ukija njoo na sadaka yako.
Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Oh, sitarudi. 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 Twende.
Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu.
Simama sadaka yako. Simama sadaka yako.
Stand up with your offering.
Kubali kumfuata Yesu. Sitarudi. Sitarudi.
Iye.
Sitarudi.
Kwa mchepuko mimi.
Nimekubali kumfuata Yesu. Mimi nimekubali.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mmekubali kweli? Tuulizane, mmekubali? Nani amekubali? Ukisema sitarudi, unawaza kwa mchepuko sitarudi. Wapi? Tumekubaliana? Sasa hutarudi wapi sasa? Si tunakubaliana hapo? Kwa uimbe unajua kwamba sitorudi kule. Kwa hata ukitoka hapa usirudi kule. Twende. Sitarudi kwa mchepuko. Hawaimbi. Kwenye uzinzi mimi, kwenye uongo yeah. Kuiba fungu la kumi Na sadaka mimi, kugoma maagizo sitarudi, kuwasengenya watu mimi sitarudi. Mwambie mchepuko aelewe, mwambie kabisa leo ukitoka kamtumie meseji, mwambie sitarudi, tafuta njia yako, mimi sitarudi. Hakika utarudi, utarudi. Kwa sababu gani? Utarudi. Amina. Tumekubaliana leo hatutarudi. Ibada yetu ya kwanza tumekubaliana hatutarudi. Mwambie mwenzako tumekubaliana haturudi huko. Ukirudi ni ndama yako wewe unachongeneza. Sema Baba, nimekubali kukufata wewe, sitarudi katika mazingira ya mwaka jana. Sitarudi kutokuwa mwaminifu, sitarudi kutokuwa mtii. Nimeamua kukufata wewe 2026. E Baba, nisaidie. Tume Roho wako Mtakatifu aniongoze katika mambo matatu. Niwe mtii wa maagizo ili wanaoniongoza wanikamilishe. Niwe mtu mwenye imani, nisiangalie yanayoendelea wala kule nilikotoka. Niko tayari kujitoa ili niwe mkamilifu. Baba, pokea sadaka yangu hii ninayokutolea katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema amen. Karibu kwa kutoa. Twende sita wimbo huo. Na kama unaye mwambie sirudi. Sauti itoke.
Sitarudi, mimi sitarudi kule, mimi sitarudi, kamwe nyuma sitarudi, nitasonga mbele, mimi nitafuata maagizo, kweli sitarudi, sitarudi
Kwa shetani, kwa shetani, kwa mapepo, sitarudi, sitarudi.
Mimi sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Mimi kweli sitarudi kwa shetani, nitasonga mbele.
I decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back.
No turn back.
No turning back.
No turn. No turn back. Hey. No turn back.
No turning back.
No turn back. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 No, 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 Piga makofi na vigelegele. Yesu oye! Nina mambo mawili ambayo kabla sijashuka naomba niyaseme. Jambo la kwanza, huu ni mwaka wetu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu.
This is our year to do the willings of God.
Mara nyingi mwaka ukitangazwa,
Many times when you hear declared,
ule mwaka unahitajiwa upandiwe sadaka,
we need to sow a seed for the year.
kwa maana ya kutembea na lile neno.
That means to move with the word.
Kwa kuanzia leo, unapoandaa sadaka zako, andaa na sadaka ya mtembeo wa kufanya mapenzi ya Mungu.
So from today, when you prepare your offering, prepare for the offering of the willings of God.
Baada ya sadaka tunazozitoa,
The meaning of the offering that we give,
tutakuwa na sadaka ya kumwambia Mungu,
we'll have the offering to tell God, we are ready to do your willings.
niko tayari kuyafanya mapenzi yako. Nimeeleweka mpaka hapo?
Am I understood?
Nimeeleweka mpaka hapo?
Am I understood?
Kwa hela yoyote ulionayo hapo, hebu tuanze leo.
So any money that you have, let us start today.
Chukua.
Take your money.
Chukua.
Take your money.
Usiangalie una kiasi gani.
Don't look at how much you have.
Mwambie Baba, nimeamua kutembea na wewe
Tell God, I've decided to move with you in doing your willings.
katika kuyafanya yale mapenzi yako. Lakini kuanzia Jumapili zinazofuata, hakikisha unaandaa sadaka ya mtembeo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu,
But from next Sunday, make sure you prepare for the offering of the movement of the doing the willings of God, that you are ready to do his willings by giving his offering.
kwamba niko tayari kuyafanya mapenzi kwa kutoa sadaka. Shika sadaka yako.
Take your offering.
Kama unayo kwenye akaunti, unaweza ukapewa namba ya akaunti ukatuma
If you have an account, just wait to be given the number
na ukaandika hii ni sadaka ya mtembeo.
and write it. This is the offering for the move.
Hebu wale wako tayari kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, sadaka ya mapenzi ya Mungu,
Those who are ready to do the willings of God, stand up.
hebu simama. Simama na sadaka yako.
Stand up with your offering.
Hata wewe unayetoa baadaye kwenye akaunti, simama kama una uhakika unatoa. Tutakupa namba ya akaunti.
We'll give you the account number.
Usiache kutoa, sikiliza. Kufanya mapenzi ya Mungu sio kitu rahisi.
To do the willings of God is not an easy.
Kinahitaji sadaka.
Needs an offering.
Na sadaka ndio itakayokusaidia siku zote za uhai wako.
And the offering is the one that will assist you in your life.
Ayasema Bwana Yesu, ninakubaliana na neno la mtume na nabii la kutembea katika kuyafanya mapenzi yako. Toa, sema kwa sauti, sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I'm ready
niko tayari kutembea na huu mtembeo wa kuyatimiza mapenzi yako.
to move with this movement, fulfilling your willings.
Mapenzi yako yakatimie kwangu.
Let your willings be fulfilled to me.
Mapenzi yako yatimie Baba.
Let your willings be fulfilled.
Mapenzi yako yatimie.
Let your willings be fulfilled.
Kama ilivyo sala,
As to sala,
kama ilivyo sala ya Bwana
at the prayer of the Lord,
ambayo inanitaka niyafanye mapenzi yako.
that require me to do your willings.
Baba, kwa sadaka hii niko tayari kutembea na mapenzi yako.
For this offering, I'm ready to move with your willings.
Karibu, karibu kwa kutoa.
Welcome and give.
Karibu kwa kutoa. Toe.
Welcome and give.
Nitatoa kwenye akaunti ninayo. Sitarudi, sitarudi, sitarudi. Oh, sitarudi. Mimi sitarudi nyuma. Sitarudi. Njoo utoe, njoo utoe. Sitarudi. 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 Ye, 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 ye. Sitarudi nyuma. No, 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 no. No, no, no. No turn back. No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. To the devil, no, no. To the devil, no. Kufetish, no, no. Ancestor, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Hey, no. Oh, oh. Wow. Shangilie Bwana wa mabwana.
Ni mtindo wa no, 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 no. Sema amina. Mwambie mwenzako no, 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 no. Wengine Kiingereza hawajui. Naomba nimlete nimtambulishe kwenu.
I want to introduce to you
mtawala wa kanisa wa mkoa wa Ruvuma ambaye kwa sasa yuko chuoni na kesho ana safari ya kwenda chuoni. Yeye atakuwa mtawala mkuu wa mkoa huu wa Ruvuma. Mambo yote ya fedha, mambo yote yanayohusiana na mwongozo unavyosema juu ya madaraka yake. Mwanangu njoo salimia kanisa na watu wakuone. Pigieni makofi, huyu ndio bosi. Bosi mtarajiwa. Piga makofi na vigelegele. No, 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 no. No, no, no. Kwa sasa hivi ni yes, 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 yes. Karibu mtawala.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wengi wenu mnanifahamu kwa sura, wengine kwa jina. Mimi kwa majina naitwa Betha Komba. Ni mwana Efatha. Kwa neema ya Bwana Yesu nikapata kibali mbele za Mungu na mbele za baba, mchungaji, katibu na viongozi. Nimepata neema ya kwenda kusoma diploma ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashukuru sana baba, asante. Nawashukuru kanisa, nawapenda. Mungu anawapenda zaidi. Amina.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo huyu, subiri, subiri, usiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mtawala atakayekuwa anasimamia masuala yote ya kiitifaki ya fedha, maendeleo. Kuna vitu vingi vinavyoeleza pale kwenye mwongozo. Kwa hiyo yuko chuoni na masomo yao ni ya mwaka mmoja. Wako pale wanakimbizwa kweli kweli. Yaani masomo kile ni chuo kweli. Ukienda pale kama hujajipanga kusoma usiende. Kwa sababu kwanza wanafundishwa ni maprofesa, madaktari. Alafu mwisho anakuja mwenyewe mzee wa kunyumba baba. Kwa hiyo mwezi wa 10 kutakuwa na mahafali yake. Atahitimu. Sema amina. Atapakwa mafuta na baba na kuanza kazi rasmi ya kutumika katika mkoa huu. Kwa tunatarajia mambo mazuri kwa sababu kule wako wanapikwa na ndivyo itakavyokuwa. Kwa kesho ana safari ya kwenda masomoni. Wanaanza chuo kesho, lakini mimi nataka abaki leo ili nimtambulishe kwenu kwa sababu wengi wenu mlikuwa mumfahamu. Kwa hiyo safari yake ataanza kesho na nashukuru Mungu mambo yako vizuri. Na hatujapokea kesi yoyote huko, kwa maana kwamba anafaulu na anafanya vizuri. Ni msomi. Ni msomi. Ana degree yake. Kwa sio mtu ambaye ni wa kawaida. Basi Mungu awabariki kwa kumfahamu. Baada ya kusema hapo, kuna kijana Agai, mlete mpenzi wako nimwekee wakfu mtoto. Tushuke sasa. Kuna mtoto namweka wakfu, afu na wale maharusi na mabibi harusi wajiandae. Tunaunga moja kwa moja tunamaliza tu dakika, nipeni nusu saa. Nitakuwa nimeunganisha ndoa. Walisikilize kwa mabosi wangu washauri. Maana hapa kuna hekima ya kiungu. Tunakamilisha ndoa.